بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu kwa kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, katika usiku wa kuamkia 13, katika usiku ambao zinategemewa kuwepo Lailatul Qadr, katika usiku za witri hizi za akhir, yani ashr al-awakhir, kumi la mwisho la Ramadhan. Huu ni mwezi usiku wa mwezi 23 ambao unategemewa kuwa katika siku Lailatul Qadr. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu ya Sharh Usul Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha Wajibatiha, na leo tunasoma katika sharti sadis ambayo tumeisoma lakini hatujamaliza maelezo yake. Tumefikia mpaka katika hadithi al-fakhdhu aura, fakhdhu yani paja kuwa ni uchi, na Anas akasema kwamba hasira Nabii sallallahu alayhi wasallam fadhihi, kwamba mtume alifai kufunua paja lake. Wa hadithu Anas asnad, lakini hadithi ya Anas anasema ni asnad. Wa hadithu Juwaihir akhwat, na hadithi ya Juwaihir akhrat hata yakhruju min ikhtilafihim, mpaka aweze kutoka katika khilafu zao, kwamba wengine wanasema sio paja, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema hivyo kwamba hadithi ni paja ni uchi. Kwa hiyo katika maelezo yake chini Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri anasema wal ijma'u alladhi dhakarahu Sheikh hakahu, anasema wa ijma'u alladhi dhakarahu Sheikh, na makubaliano ambayo Sheikh ameyataja hapa kwa fakhdhi kwamba ni uchi, aliotaja juu kwamba wamekubaliana wanazuoni kwa juu ufasadi salati liman salla uryana wa huwa yaqdiru, kwamba uharibifu wa sala mtu ambaye atakayesali uchi halikuwa yeye ana uwezo wa kupata stara kujistiri. Ndio anasema al-ijma' wal ijma'u alladhi dhakarahu Sheikh, na haya makubaliano ambayo Sheikh ameyataja hapa kwamba umati wa Uislamu umekubaliana hivyo katika sharti hii ya sita kwamba mtu atakayesali uchi na aliyekuwa anaweza kupata nguo za kujistiri basi swala yake itakuwa ni batil. Haqahu Ibn Qudama fil Mughni, ameyasimulia Ibn Qudama katika kitabu chake cha Mughni juzu ya pili kurasa 284 an Ibn Abdul Barri, kutoka kwa Ibn Abdul Barri. Wa qad jaat sunnatu bi anna al-musalla ma'a sitri auratihi yasturu atiqihi, na imekuja katika sunna vile vile kwamba mtu mwenye kusali pamoja na kustiri uchi wake pia anatakiwa astiri mabega yake, shingo yake, maana yake astiri fi salati, katika sala. Yani mtu vile wanaposali hata kwa kaoshi vile mabega akawa wazi huku shingo iko wazi, basi haitakiwi, kwa sababu imekuja katika sunna kwamba mtu anatakiwa astiri wakati ya kusali na shingo yake. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, basi imepokea hadithi kutoka kwa Abu Hurairah Allah mwenye radhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema la yusalli ahadukum fi thawbin wahidin, asisali mmoja wenu katika nguo moja, laisa ala atiqaihi minhu shay'un, ikawa hakuna katika mabega yake mawili, yani katika pande zake mbili za shingo, mabega yake mawili haya hakuna chochote katika nguo ile. Basi asisali mmoja wenu kavaa nguo lakini katika mabega yake huku hakuna chochote, basi mtu asisalie nguo kama hiyo. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 359 wa Muslim na Imam Muslim katika rakamu 1151. Hii hadithi inaonyesha kwamba mtu haitujuzu kwa Muislamu hata kama mwanamume kaambiwa uchi wake kuanzia katika magoti mpaka katika aura kitovu, lakini kusali, Mtume sasa anasema mtu asisali mmoja wenu katika nguo ambayo ikawa katika atiqaihi, katika pande zake mbili za shingo na mabega yake mawili haya hakuna chochote, basi asisali nguo kama hiyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mtu haijuzu wale watu wanakwenda kuvaa makaoshi au wakafunga shuka juu ya kitovu. Wengine husalia hivyo kwa kuchukua vitabu vya fiqh moja kwa moja akasoma, akachukua mwanamume shuka yake akaifunga juu ya kitovu, kitovu akifunika, basi akasali huko kwa wazi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kashakataa swali kwamba asisali mtu katika nguo moja ambayo ikawa katika mabega yake huku hakuna chochote katika nguo ile. Anasema wal mar'atu auratun, na mwanamke ni uchi, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Aliposema almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Fa idha kharajat, basi anapotoka yule mwanamke yule, istasharafaha shaitanu, basi sheitani humpamba yule, akamuonesha kwamba yeye mtu mzuri sana, mpaka mwenyewe akajiona kwamba mimi napendeza na niko vizuri. Mwanamke humpamba shetani namna hiyo. Hadithi refu, lakini ikaweka kipande hicho kuonesha tu kwamba mwanamke ni uchi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, ameipokea Tirmidhi katika rakamu 1173 an Abdullah ibn Mas'ud, kutoka Abdullah ibn Mas'ud. Waqala, amesema hadha hadithun hasanun sahihun gharibun, hii ni hadithun hasanun sahihun gharib. Anasema wandhur Irwa al-Ghalil, na angalia katika kitabu cha Irwa al-Ghalil rakam 273, yani 273. Anasema wayajibu ala almar'ati, fayajibu, basi ina wajibu ala almar'ati, juu ya mwanamke sitru badaniha hatta wajhaha, kustiri kiwiliwili chake mpaka uso wake, anir rijali alajanib, kutokana na kuona wanaume waliokuwa ajanib. Wanaume ajanib manake wanaoweza kumuoa, si maharimu zake, basi mpaka akiwa mbele ya wale anatakiwa uso wake aufunike, na wajibu kwa mwanamke kufanya hivyo. Qala Sheikhuna Muhammad al-Amin ash-Shanqiti, amesema shekhe wetu Muhammad al-Amin ash-Shanqiti rahimahullah fi kitabihi Adwa'i al-Bayani, kitabu chake Adwa'i al-Bayani fi tafsiri surati al-Ahzab, katika kitabu kwa tafsiri surati al-Ahzab katika juzu ukurasa namba 6 na hapana juzu ya 6 kitabu hicho ukurasa rakam 596 an hadha alhadithi, kuhusiana na hadithi hii, wama jaa fihi min kauni almar'ati aura, na yale ambayo yaliokuja ndani yake kwamba mwanamke kuonesha mwanamke ni uchi. Yadullu ala hijabi luzumin, inajulisha, anasema inajulisha hadithi hii juu ya hijabu la lazima, sitru kulli ma yasduqu alayhi ismu al-aura, kusitiri kila kitu ambacho kinakubalika hicho kwamba kitakuwa juu yake ni uchi, basi astiri. Wadhakara sheikhuna aidan, ametaja shekhe wetu vile vile katika juzu ya 6 ukurasa 585 mpaka 586 an hukmi taghtiyati wajhi al-ummahati al-mu'minina, hukumu ya kufunika nyuso za mama waumini, yani wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma ajma alayhi ahlul ilmi, kutokana na yale waliokubaliana swala hilo juu ya watu waliopata ilmu. Wa anna, wakasema wa anna al-ayati allati nazalat fi amrihinna bilhijab, na aya ambayo imeteremka katika amri ya kuamrisha wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ummahatul mu'minina wa na hijabu, tashtamil ala qarinataini, inakusanya juu ya kundi zote mbili ambao tadullani, inakusanya karni mbili ambazo tadullani ala anna alhukmu laysa khasan bihinna, kwamba hukumu sio hasa kwa wao tu mama waumini tu, bal lahunna walisairi nisai umma, isipokuwa amri kwa wao ummahatul mu'minina, pia na amri hii hii kwa wanawake wote wa kiumini wengine wowote. Kila mwanamke ajue muumini, basi aya ile ya kujistiri kuvaa hijabu ya sharia inamhusu. Maulama wamekubali hivyo, aya zilitamka kwa ummahatul mu'minina, lakini anasema ama zile aya zile hazijulishi kwamba ni hasa kwa wao, basi zinajulisha kwamba ni ama, zinawaenea kwa wanawake wote wengine wa kiumini katika umma huu. La kwanza, at-ta'lilu al-amri bilhijabu, ile ila yenyewe ya kuamrishwa kupata kuvaa hijabu, amri ila iliyokuja mule ndani yake kuamrisha kuvaa hijabu, biqaulihi ta'ala dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, aliposema Allah, yani kufanya hivyo kwenu nyinyi, yani kujistiri kuvaa hijabu nyinyi wanawake wa Kiislamu nyinyi, atharu liqulubikum, ni utakasifu zaidi kwa nyoyo zenu nyinyi wenyewe wanaume, wa qulubihinna, na nyoyo zao wanawake zitapata kutakasika zaidi wakivaa hijabu ya sharii. Kwa hiyo ila hii madamu imekuja hii ila inawahayagusiwa wanawake wa kiumini tu mpaka wa umul mu'minina tu mu'minati tu ummahatul mu'minina, kwamba mamama wa waumini tu wakina Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii inawaenea mpaka wanawake wengine wa Kiislamu wote wale. Kwa hii wadhalika anna Anasema hii Sura Al-Ahzab ya 53, wadhalika annahu idha qila dhalika fihinna, ikiwa yatasemwa hayo kwa wao mamama waumini, maa ma akramahunna Allahu bihi min at-tahara, pamoja na yale ambayo Allah amewakirimu hawa ummahatul mu'minina kutokana na utaharifu, walbu'di anir riba, na kuwa wako mbali na wasiwasi wa kuingizwa katika fitna za kama zilizokuwepo sasa hivi hizi. Fa inna ghairihinna, basi hakika wale ambao wasiokuwa hawa ummahatul mu'minina hawa, minan nisai, katika wanawake al-umma wa huu allati ambao lam yadhfurna bimithli ma dhafarat bihi ummahatul mu'minina, ambao wao hawakupata bado yale ambayo waliwapata wanawake mamama waumini wale, min babil aula, basi wanawake hawa hao wanaingia zaidi katika hukumu hii, kwa sababu wao hawana siana yoyote ya kuwakinga wao kwamba wawe katika, yani kuwa fitna iko mbali na wao au shari ziko mbali na wao, wao wapo karibu zaidi, na hususani hizi zama tunazokwenda sasa hivi ndo zaidi. Kwa hiyo amri hii kama ilikuja kwa mama waumini, basi kwa hawa wa wanawake wengine waliokuwepo sasa wa Kiislamu inawastahikia zaidi amri hii kwa wao kutokana na hali zilivyo. Athania, na jambo la pili anasema ambalo linajulisha hivyo, anasema qauluhu azza wa jalla, kauli yake Allah wa jalla aliposema, yani Allah azza wa jalla aliposema, ya ayuhan nabiyyu, alimwambia ewe mtume, qul li azwajika, sema uambie wake zako, wanisa wa banatika, na watoto wako wa kike. Hawa anaambiwa wake zake yeye na watoto wake wa kike. Pia akaambiwa wanisail mu'minina, na wanawake wa kiumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie majilbabu yao, wajishushie yashuke chini, yatoke kichwani yaje chini, yafunike mili yao yote. Sura Al-Ahzab ya 59. Lianna al-amra bil idani alaihinna min jalabibi, kwani amri ya kujiteremshia hii jilbabu hizi, kama amara bihi ummahatil mu'minina, kama alivyoamrisha amri hiyo mamama waumini, faqad amara bihi banatihi, basi ameamrisha vile vile watoto wake wa kike Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nisail mu'minina, na wanawake wa kiumini wengine wote. Wa huwa yadullu ala anna alhukmu laysa khasan, basi hii inajulisha kwamba hukumu hii ya kustiri aura na kustiri sehemu zote za zinazohesabika ni aura kwa mwanamke sio hasa kwa wanawake wa kiumini, yani kwa ummahati mu'minina tu, yani kwa wale mamama waumini, yani wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio hasa kwa wao, bal lahunna wa lighairihinna, isipokuwa hii amri kwa wao na kwa wasiokuwa wao ummahatul mu'minina vile vile. Insha Allah tutasimama hapa, hii darsa bado inaendelea, maelezo yanaendelea marefu. Sitaki kuwarefusha haya maelezo, nisikuchosheni. Insha Allah taala nitasimama hapa, nitakuja kuendelea, lakini bado anaendelea maelezo ya hii sharti ya sita, nayo sitra aura, kustiri uchi, kwa sababu hii ni jambo kubwa sana na limezembewa sana sana, linazembewa sasa hivi, linazembewa na wanaume na wanawake, ndio hapasemeki, sababu wanawake wengi sasa hivi wanasali hali ya kuwa nyayo zao ziko wazi, na wakati Mtume swalla sallam kalikataa swala hilo. Ndio maana maulama wakasema mwanamke yote atakayesali alikuwa kadamu yake ziko wazi, nyayo zake ziko wazi, fa salatuhu batil, salatuhu basi batil, sala yake haisihi, haisuhi, batil inakuwa la tasihu salata, haisihi sala yake. Inshallah hapa tunaachia hapa leo, tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata ikiwa ni kesho au wakati mwingine wote. Tuko katika usiku kama nilivyosema, usiku wa kuamkia mwezi 23 wa Ramadhani, ambao ni katika usiku ambazo zinategemewa siku za witri za kutokea Lailatul Qadr. Tusikithirishe kusoma dua hiyo, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni, kwa sababu ni dua adhimu aliuliza Ummahatul Mu'minin Mama Aisha, katika mama wa waumini. Mama Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe habari nikijua kama huu ni Lailatul Qadr niseme nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, asema qul innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Kwa hiyo na sisi hii ndio mashuruu kuisema, hasa katika ilivyoingia tukumili tangu juzi. Watu wanatakiwa wakithirishe maneno haya. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.